Mimi nisema nimefurahi kwanza kuwa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kanda ya kati hapa Dodoma. Tumekuwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya hawa, mkurugenzi na viongozi wengine. Tumepita katika mabanda kadhaa, lakini kubwa lililonifurahisha Wizara ya Kilimo kuamua kufanya maonyesho haya kuwa ya kimataifa. Unaona jinsi wamepanga vizuri, kila kitu kipo vizuri. Lakini mabanda ya wizara mbalimbali, ofisi ya waziri mkuu kwa mfano, banda jumuishi la ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na taasisi zake na shughuli wanazofanya kuelekea Nane Nane, mambo gani wanayo. Lakini Wizara ya Kilimo yenyewe taasisi zake mbalimbali kama TAHA tumepita tumeona, lakini mkoa wa Dodoma jiji, wilaya zake, shughuli wanazozifanya kwa wananchi hapa Dodoma. Tumeona mazao mbalimbali yanayolimwa, lakini nimevutiwa pia kuona fursa hii ya Nane Nane imewavuta pia na wenzangu watu wenye ulemavu wamekuja wameonyesha shughuli zao ambazo wanazofanya. Kwa mimi nitoe wito kwa Watanzania hasa kanda ya kati, lakini na mikoa mingine ya jirani kutembelea maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma ili wajifunze. Kuna teknolojia mpya, kuna ubunifu mwingi, lakini niseme serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, commitment yake, ameweka fedha nyingi sana hata kujenga eneo hili kulifanya liwe bora na la kisasa zuri, lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Bashe kwamba eneo hili litakuwa endelevu. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wasifikiri Nane Nane imeisha ndio basi, waanze kutembelea kuanzia sasa na wakati mwingine wote tunawakaribisha. Lakini kipekee nimpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Bashe, lakini na Waziri wa Uvuvi pia Mheshimiwa Ulega kwa jinsi ambavyo wameunganisha nguvu na wakafanya maonyesho haya kuwa makubwa na ya kivutio. Watu wengi tumefurahi, wote nilioko nao kwenye msafara wamefurahi. Programu ya BBT ya vijana tumeona live namna ambavyo imeweza kugusa maisha ya vijana. Vijana wanafanya vizuri, wanaweza, wamewezeshwa, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nawahamasisha mje mtembelee, muone kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita. Asanteni sana.